Baada ya kupewa kipaumbele sana katika vyombo mbalimbali vya habari pamoja na platform za mitandao ya kijamii bwana, baada ya Mandonga kutrend kwa kiasi kikubwa, japokuwa yeye ndiye aliyekuwa amepigwa. Sasa hapo jana baada ya kutamatika kwa tamasha la Simba Day, mpinzani wake Shaban Kaoneka ambaye yeye ndiye aliyemtwanga Mandonga kwa KO aliibuka na kutoa dukuduku lake la moyoni akizungumzia kusikitishwa kwelikweli na kitendo cha Mandonga kutrend na kujipatia mpaka kipato kutokana na umaarufu ambao ameupata baada ya yeye kupigwa, badala ya yule aliyempiga kupata umaarufu, lakini umaarufu umekuja kumdondokea aliyepigwa. Shaban Kaoneka amevitupia lawama vyombo vya habari vya nchini Tanzania moja kwa moja kwa kushindwa kumpa nafasi kama mshindi wa pambano lake yeye na Karim Mandonga. Na badala yake sasa mpinzani wake ambaye huyu ni Mandonga ameonekana kuwa bora zaidi yake. Yaani Mandonga imefika wakati mpaka anapata deals za kutokea kwenye matangazo mbalimbali. Mandonga kiufupi, ule umaarufu ambao ameupata, amekuwa anapiga pesa nyingi kweli kweli. Umaarufu umemuingizia pesa Mandonga, huku Shaban Kaoneka akiwa anakula kwa macho tu. Aisee. Bwana, issue ndio iko hivyo. Sasa wawili hawa walipambana Julai 30 mjini Songea mkoani Ruvuma katika pambano la utangulizi kabla ya bondia wa Tanzania Suleiman Kidunda na Eric Shimanga Katompa kupapatuana ulingoni. Lakini cha ajabu sasa, pambano la Mandonga na Kaoneka ndo likaja kuwa maarufu zaidi kuliko hata lile pambano mama ambalo ndio lilikuwa limewakutanisha mashabiki wa mchezo wa ndondi kwa siku hiyo, ambalo ni pambano la Kidunda na Katompa. Aisee, mambo yakapinduka, ikawa ni vice versa, na pia imeendelea kuwa vice versa hivyo hivyo hata baada ya Mandonga kupigwa. Aliyekuja kutrend ni Mandonga, sio yule ambaye amempiga Mandonga. Yani ambaye amekuja kupewa nafasi kubwa ni Mandonga badala ya Shaban Kaoneka, ndiye ambaye alipaswa kuchukua nafasi kubwa. Bwana, hii ndiyo Tanzania. Tanzania unaweza ukafanya kitu cha kipuuzi ndo ukatrend, alafu yule aliyefanya kitu cha maana asitrend. Tumeona watu wengi sana ambao wafanya vitu vya kipuuzi sana ndo ambao huwa wana trend kwa haraka zaidi kuliko hata wale ambao wanafanya vitu vya maana. Tumeshuhudia ndani ya mwaka huu, moja kati ya vitu ambavyo tumevishuhudia ni pamoja na Spiderman wa Bongo na vitu kibao kama hivyo hapo. Ukitaka kutrend kibongo bongo bwana, inabidi uje na kitu fulani hivi ambacho kisiwe serious sana, utatoboa faster sana. Kwa sababu kwa sasa tunafahamu mitandao ya kijamii imekuwa na ushawishi mkubwa sana katika kuwajengea umaarufu watu mbalimbali. Hapa ni kuanzia mastaa na hata wewe mtu wa kawaida ukihitaji kutrend, we njoo tuna kitu chako cha kitofauti, kisiwe kitu cha serious sana, una trend, kwa sababu mitandao ya kijamii imekuwa ikiwapo maarufu sana watu mbalimbali ambao wanakuja na vitu vya kitofauti. Sasa Shaban Kaoneka yeye amelaumu sana, lakini Mandonga yeye amekuja na ile mikwara yake. Mikwara ndo ambayo imemweka Mandonga mjini, kwa sababu mpaka hii leo bado kuna video mbalimbali watu huwa wanaziposti zikionyesha namna ambavyo Mandonga alikuwa akijitamba kabla ya pambano, na ili hali akijijua kwamba yeye hana uwezo huo wa kuua, lakini alitamka kwamba naenda kumuua Kaoneka, mdogo wangu nitakuua. Mandonga aliongea maneno mengi kweli kweli akimwambia Kaoneka kwamba umekuja na mtumbwi wa vibwengo. Bwana, sasa sawa hapo. Jana baada ya tamasha la Simba Day kutamatika, Kaoneka ikabidi amwage yake ya moyoni, na amenukuliwa na waandishi wa habari akisema Mandonga amepata bahati kuliko mimi. Waandishi wa habari wakati mwingine naona kama mnakuwa wanafiki, hamjaniita hata ofisini kwenu kunihoji. Mbona Mandonga mnamfanyia surprise nyingi? Mimi niliyeshinda na kuwa maskini, aliyepigwa anakuwa tajiri.
Hayo ameyasema Shaban Kaoneka. Hii ni baada ya kuona kwamba mbona kama media za Bongo hazitendi haki hivi, na hii kweli si fair, kwa sababu Shaban Kaoneka mpaka hii leo hatujaona akihojiwa na media yoyote ile baada ya yeye kushinda pambano lake, ama hatujaona akipata ofa yoyote ile, lakini tunaviona hivyo vitu vikifanyika kwa Mandonga upande wa pili, wakati Mandonga hakustahili kupata hivyo vitu kwa kuwa yeye ndiye alikuwa amechapika. Karim Mandonga kwa sasa ni wazi kuwa amekuwa maarufu sana kutokana na kupewa nafasi kubwa katika baadhi ya vyombo vya habari, tena vyombo vikubwa kweli kweli, kwa sababu tulimshuhudia Mandonga akifanya interview mpaka pale Clouds FM katika kipindi cha Leo Tena. Yes, aliitwa pale akapiga bonge moja la interview, wakati ambao mtu aliyeshinda ama mtu aliyemtwanga Mandonga kwa KO katika raundi ya 4, bwana, hakuna chochote ambacho anakipata. Sasa hii imemkasirisha kwelikweli, jamaa ameamua kutoa yake ya moyoni, na pia inasemekana ameanza kuingia dili na makampuni kadhaa makubwa makubwa na kuanza kujiingizia kipato. Yes, kama wewe ni mfuatiliaji vizuri wa The Third TV, basi utakuwa umeipata ile taarifa ya Mandonga kuanza kupiga pesa kutokana na mchongo wake wa kuwa na jina kubwa kwelikweli hapa nchini Tanzania, kwa sababu kwa sasa ni wazi kuwa bondia anayetrend kwa muda huu ni Mandonga bwana. Ukitaja jina la Mandonga kwa sasa hata mtoto mdogo anafahamu unazungumzia nini. Yes, pambano hili la Julai 30 limempa Mandonga umaarufu wa kutosha, kwa sababu hata hapo awali Mandonga alikuwa ni bondia ambaye hawezi akasimama ulingoni bila kuangushwa kwa KO. Hata asipopigwa KO basi hilo pambano hawezi akashinda. Lakini Mandonga kutokana na kuchukua mpaka raundi 4 bila ya kupigwa KO, baadhi ya watu sasa wameanza kusema kwamba Mandonga ana improve, na Shaban Kaoneka amelijibu hilo kwa kusema kwamba sio kwamba Mandonga ana improve ama anapanda kiwango, lakini mimi nimeamua kumwachia tu Mandonga ili watu wapate burudani, kwa sababu ningeweza kumwangusha katika raundi ya kwanza. Na Kaoneka bwana ameweka wazi kuwa alikuwa na uwezo hata wa kumuua kabisa Mandonga, lakini ni huruma zake tu, na hata kumwacha acheze hadi raundi 4 ndo aje amwangushe kwa KO, hiyo pia ni katika hali tu ya kuwaheshimu mashabiki waangalie mchezo, kwa sababu akimwangusha katika raundi ya kwanza sisi tutapata burudani gani sasa? Hayo ndo maneno ya Shaban Kaoneka bwana. Yes, bwana, mchongo ndo upo hivyo. Hii ni The Third TV. Hebu subscribe right now, kwa sababu sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba wewe haupitwi na habari zote za burudani na michezo pia. Mimi naitwa Chazi Skills, subscribe ili usipitwe na habari za mastaa wako pamoja na breaking news zote kuhusiana na industry ya burudani, alkadhalika bila kusahau interviews na mastaa mbalimbali kutoka hapa 255 Bongo.